Sokoni, kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye sekta ya tumbaku kwa muda mrefu ni ushindani mdogo kwenye soko. Bei ya wakulima ilikuwa inakuwa ndogo sana. Ukirudi miaka mitatu tu nyuma, unakuta kwamba bei ya wastani kwa kilo moja ya tumbaku ilikuwa ni $1.40 kwa kilo moja ya tumbaku. Lakini msimu huu ambao tumeumaliza na $2.33 kwa kilo moja ya tumbaku. Unaweza kaona ongezeko hilo kutoka $1.40 mpaka $2.33. Ni ongezeko kubwa. Ni kwa sababu ya ushindani huyu wa kampuni ambazo zimekuja kuwa nyingi. Lakini jambo lingine ni uzalishaji. Zamani wakulima walikuwa wanaambiwa zalisha kiasi fulani, wanapewa makisio. Mkulima anaambiwa zalisha kilo 500, kilo 200, kiasi ambacho hakiwezi kumpa uchumi wowote. Na hili lilikuwa linaathiri wakulima wengi na wengi waliacha kulima tumbaku. Lakini sasa tunapoongea, kwa mabadiliko haya ya serikali ya awamu ya sita, mkulima ndo anaamua alime kiasi gani. Kwa kuna wakulima wanalima toka mlimani mpaka mtoni na wengine wanavuka mto kabisa, kwa sababu hakuna kipimo tena ambacho kilikuwepo hapo zamani. Hii ni kutokana na ushindani huu ambao umeongezeka. Dola. Ukienda Zimbabwe hapo wanahangaika dola. Ukienda Zambia wanahangaika dola. Na msimu uliopita mliona wakulima hawakulipwa kwa muda kwa sababu ya uhaba wa nini? Wa dola. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii kwa kweli niseme kupitia waziri wake wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri ambaye amekuwa halali, amekuwa anafanya kazi sana na anaisimamia sekta ya tumbaku usiku na mchana. Mimi nampongeza na namuombea uhai, namuombea uzima, na namuombea maisha marefu kabisa. Ni waziri ambaye ametusaidia sana. Haya mabadiliko ambayo nayasema huwezi kumtoa Mheshimiwa Bashe kabisa. Sasa katika msimu huu baada ya kupata tatizo la dola mwaka jana, Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake waliweka utaratibu wa kuhakikisha dola zinapatikana katika msimu huu. Yaani wakulima wa tumbaku walime, wauze, wapate fedha. Ni jambo ambalo mimi nilikuwa linanipa wasiwasi na sikuamini, lakini leo hii yametendeka. Katika mkoa wenu wa Katavi hapa, wakulima wote wamelipwa, kampuni zote zimelipa wakulima. Hii bilioni 67 ambayo ninaisema, hakuna kampuni inayodaiwa. Dola zote hizo, dola milioni 25 zimeshalipwa kwa wakulima kupitia ushirika wao. Kwa hakuna deni. Sasa hizi dola zinatoka wapi? Ni maelekezo ya serikali yetu kuongea na Benki Kuu ya Taifa, Benki Kuu ya Tanzania kuhakikisha kwamba kunakuwa na stability ya dola. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameongelea sana swala la mazingira. Sisi kama sekta ya tumbaku hatuwezi kukwepa swala la mazingira. Kwa lazima na sisi tuongee jambo na tufanye jambo ili kuungana na mkoa, lakini kutekeleza maagizo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa mkoa wa Katavi. Lakini nadhani maagizo haya ni ya sehemu, yanaenda nchi nzima na maeneo mengine. Swala la mazingira, kama mnavyojua, tumbaku yetu kwa kiasi kikubwa, kwa 100% kwa hapa Katavi inatumia nishati ya kuni kukaushwa. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba miti inakatwa kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Sasa ukisema watu ambao wanatumia miti na kupoteza miti, sekta ya tumbaku haitaki kujitoa. Kwa katika hili naomba nieleze baadhi ya masuala ambayo sekta ya tumbaku tunayafanya na tunataka sasa tuyakamilishe ili kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa nchi yetu. Moja ya jambo ambalo tunaifanya ni majiko yale ya kukaushia tumbaku. Mnafahamu kuna nyumba za kukaushia tumbaku. Kule Mara wanaita nyumba, lakini hapa Katavi wanaita mabani ya kukaushia tumbaku. Sasa yale mabani yanakuwa na majiko. Majiko yale ndo chanzo kikubwa cha kuharibu mazingira. Sasa maelekezo ambayo bodi ya tumbaku imeyatoa miaka miwili iliyopita ni kwamba kila mkulima ahakikishe kwamba jiko lake lile linakuwa la kisasa. Na tumeelekeza makampuni kuhakikisha yenyewe ndio yanafanya jitihada za kubadilisha hayo majiko, yanashirikiana na vyama vya msingi. Kwa majiko ambayo tunayo, ambayo tumeyatumia msimu huu uliopita, kwa 75% hayatumia magogo. Yaani majiko ambayo tunatengeneza sasa hizi gogo haliwezi kuingia. Kwa hiyo mkulima akikata gogo hawezi kuingiza kwenye jiko. Tuna majiko ambayo tunaweka matawi ya miti. Kwa hiyo maana yake katika msimu huu maelekezo ambayo tunatoa kama bodi ya tumbaku ni kwamba makampuni yanaenda kufunga mikataba na wakulima. Wakulima ambao wanaenda kuingia kwenye kilimo msimu huu wote wahakikishe majiko ya kukaushia tumbaku yao yanakuwa ni majiko ambayo yanahimili kuingiza matawi ya miti na sio magogo.
Na bodi ya tumbaku iwafutie usajili wakulima wote ambao watakuwa hawajatekeleza hilo. Na katika kufanikisha hili, tunaomba makampuni yanayonunua tumbaku yashirikiane na vyama vya msingi.
Mimi nilishukuru hilo, nikaona nijiunge na chama cha msingi Filimle. Mpaka leo nimelima msimu huu. Yale yaliokuwa kinitokea kule miaka hiyo wakati nalima chama cha msingi Simbo na kilichonitokea leo chama cha msingi Filimle, nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata pesa. Tena pesa ambayo naweza nikasema alhamdulillah, watoto wangu shule wanaweza kwenda, tofauti na nilivyokuwa nakata kiuno huko Nsimbo. Kumbe sasa changamoto hii pia namshukuru Mama Samia. Naomba sasa ajaribu kutuongezea nguvu, atuongeze nguvu wananchi wanyonge tunaomtegemea. Na uchaguzi umefika, tunasema oya oya, yeye apite tu.
Nielezee kwa miaka miwili hii iliyopita pamoja na huu wa kilimo cha tumbaku. Sasa hivi kweli wakulima sasa hivi tumenufaika kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekimbia na baisikeli kwa miaka 20 nalima tumbaku, nimekimbia na baisikeli. Lakini kwa miaka hii miwili namshukuru Mheshimiwa Samia. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia. Ametuletea makampuni mengi yamekuja, amenunua tumbaku vizuri kwa kushindana, na kama hata ikimpendeza aongeze hata mengine ili wakulima sisi nao tunufaike. Tumeteseka kwa miaka iliyopita.
Na nadhani aliyesababisha ni mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia na sisi wa chini, kwa kazi kubwa aliyoifanya, hasa kwenda kutafuta masoko, kuleta makampuni nayo yakaja kushindana, maana penye watatu wanne lazima ushindani upatikane. Ndani ya huo ushindani, vuta ni kuvute, kumbe pale wao wanapovutana, sisi ndo faraja kwetu. Leo tumefikia hatua ya kulipwa pesa tofauti na zile miaka tulikuwa tunatazamia.